Kuna mama alikuja akaniambia, sasa uniombee niende kwa bank, manager anipatie pesa. Nilimuuliza swali moja tu, utawacha mzee? Alifungua mdomo, pastor, niache bwana yangu? Nikamwambia jibu. Akaniambia, mimi pastor, mimi niko na masikio, nasikia vile unatufundisha, mimi ninaelewa. Ukiona nimezaa watoto watatu, hapana mchezo. Nikaiwachia hapo. Akaenda, manager alimtandika 2 million. Nimemwona kwa kanisa sasa, nimeona amechange mpaka manguo amechange, everything has changed. Amepata kazi mzuri sana, anauza bidhaa hata hizo milioni zikafika 6. Siku moja nikamwambia sasa, nataka kukuombea. Akakuja nikamwambia ita mzee niwaombee. Akaniambia twatiganire. Tuliwachana. So nilimuuliza mwaliachana nini? Akaniambia tuko na 6 months. Na watoto? Akaniambia watoto niko nao. Wamama wengi wa Afrika hawawachi watoto. Niko naye. Mzee ni mtu mzima, si ajue vile anafanya. Nikamkumbusha, si nilikuuliza? Akaniambia pastor, hivyo nilikuwa nimekuambia ni ukweli, lakini wakati nilijipima niliona ninatumiwa vibaya. Mwanamke hajuagi rights zake kama hana kitu. Mpatie pesa, ataanza kukumbuka mimi ni human being, equal rights na constitution na kipande niko naye, hata Roho Mtakatifu sio ya shi ni ya hii. Ataharibika. Lakini sio wale wako hapa. Nyinyi mnaweza kuharibika mkipewa vitu na Mungu. Hivyo ndivyo wadada wanasemanga. Okay, fast forward. Huyo mama baada ya kukaa ile biashara alikuwa anafanya ikashikwa na serikali, ikasemekana ile bao wanauza sijui inafanya nini, iliibiwa, ilifanya nini. Rrrr, mama rudi chini fu. Watoto sasa waondoe kwa shule ya pesa nyingi, rudi kwa shule. Sunday moja amekuja ameniambia, pastor, nimemwangalia, tunakusalimia na mzee, wamerudiana. Alafu ananiambia biashara hiyo ilikucha, tuombee sasa tufungue ingine. Oh.